Nzima ya leo. Mimi ni Boniface Magupa. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imewasilisha bungeni bajeti ya shilingi trilioni 31.7 ikiwa imeongeza ushuru wa bidhaa kwa sigara, bia na pombe kali, huku ikipunguza bei za mvinyo na kufuta ada ya mwaka ya leseni za magari na kodi hiyo kuhamishiwa kwenye mafuta ya petroli na dizeli. Akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2017-2018, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amependekeza pia kufanya marekebisho kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kwa kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye bidhaa za mtaji, kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango sifuri katika huduma zinazotolewa kwenye usafirishaji wa bidhaa na mizigo nje ya nchi na kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye vyakula vya mifugo vinavyotengenezwa nchini.
Mheshimiwa Spika, napendekeza kufuta ada ya mwaka ya leseni ya magari, annual motor vehicle license fee, iliyokuwa inalipwa hata kwa magari ambayo hayatumiki, ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu. Badala yake ada hiyo itatozwa kwa magari yanayotembea tu. Kwa sababu hiyo, ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya petroli, diesel na taa utaongezeka kwa kiasi cha shilingi 40,000 kwa lita kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 339 kwa lita hadi shilingi 379 kwa lita kwa mafuta ya petroli, kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 215 kwa lita hadi shilingi 255 kwa lita kwa mafuta ya diesel, na kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 425 kwa lita hadi shilingi 465 kwa lita kwa mafuta ya taa. Lengo la hatua hii ni kuwaondolea wananchi usumbufu wa kudaiwa ada hii hata magari ambayo hayatumiki.
Pamoja na mambo mengine, waziri huyo wa fedha ameliambia bunge juu ya kuchukua hatua za kisheria na kiutawala, ambapo serikali itawatambua rasmi wafanyabiashara wadogo wadogo na wanaofanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi, pamoja na kutoruhusu usafirishaji wa madini kutoka migodini na kupeleka moja kwa moja nje ya nchi, huku ikianzisha maeneo maalum katika viwanja vya kimataifa migodini na kutozwa ada ya 1% ya thamani ya madini hayo. Tukiwa bado tuko bungeni mjini Dodoma, awali akiwasilisha taarifa ya hali ya uchumi, waziri